Sasa kijana, mwache bange, hizo ni bange. Hebu angalia manywele kama haya. Unaenda polisi unakosa hata msaada. Acheni bange. Kawekee polisi karatasi. Waambie mjumbe Mayunga kanipa karatasi hii. Kamtoe ndugu yako haraka sana. Acha bange bwana.
Haya kaka.
Pumbavu bwana. Aha, karibuni jamani.
Habari za mjumbe.
Asa, vipi? Marhaba, karibuni.
Asante.
Karibu sana. Pumzika hapa. Bwana wewe pumzika hapa. Na wewe aha. Karibuni jamani.
Asante.
Habari za huko mlipotoka?
Sio nzuri kiufupi mwenyekiti. Tuna shida.
Mwenyekiti, bila kupoteza muda. Mwenyekiti, mimi nina tatizo ndani ya ndoa yangu. Mimi kama mimi nina shida na mume wangu. Kama unavyoniona mimi umri wangu unaenda. Hapa sasa hivi ningetakiwa niwe na mtoto mmoja mpaka wawili. Nimekaa ndani ya ndoa na takriban miezi 9. Mume wangu hana uwezo wa kunipa nani mimba. Sasa nimeamua kuja kwa mwenyekiti anitatulie ili tatizo. Nataka mume wangu anipe talaka.
Sawa sawa.
Ndio hilo mwenyekiti.
Bwana Chogo, ule swali ikoje?
Ni sawa. Analolizungumza ni kweli, sijampa mimba ndani ya miezi 9. Lakini kuna watu ambao wanamaliza hata miaka 5 mwenyekiti. Eh? Miezi 9 tu imani inamtoka, anataka nimpe talaka. Mimi siwezi kutoa talaka bwana. Nimefunga ndoa bwana.
Kwani ndoa yenu ina muda gani?
Ina takriban miezi 9 mwenyekiti.
Miezi 9. Sasa kama mmetoka nyumbani kwenu mmekuja paka hapa kwa mwenyekiti na swala ambalo nilitatua ni changamoto. Bwana Chogo, unatakiwa umwache mke wako hapa kwa mwenyekiti ndani ya siku 5.
Siwezi. Siwezi kumwacha mke wangu bwana mwenyekiti bwana.
Bwana Chogo.
Nimwache mke wangu hapa anafanya nini hapa?
Unabishana serikali?
Asibishane serikali, siwezi kumwacha mke wangu bwana.
Unabishana serikali?
Siwezi kumwacha mke wangu.
Mimi ni serikali.
Nasema je, simwache mke wangu.
Chogo, unabishana mwenyekiti?
Mimi siwezi kumwacha mke wangu. Nimwache afanye nini hapa?
Sasa uone binti bado mdogo, hajapata ujauzito. Miezi 9 ndoa, subiri.
Wewe hapo
Ndoa yenu na miezi 9 hajapata ujauzito. Sasa nataka mimi nimpe semina. Mimi nimeaminiwa na mama. Wewe ni nani?
Hata kama bwana.
Wewe ni nani usiniamini? Mama kaniamini, wewe ni nani usiniamini? Huyu binti bado mdogo sana, inabidi umwache hapa ndani ya siku 5. Mimi nimpe semina jinsi ya kuishi na mume. Namuelekeza jinsi ya kuishi na mume.
Siwezi nikamwacha mke wangu.
Unabishana serikali?
Mimi sibishani na Sibishani na serikali.
Unabishana serikali? Kama bishana na mimi unabishana ngazi za juu. Paka mama, unabishana paka na mama.
Mama ndo nani?
Mama Samia. Unabishana na serikali? Kwa hiyo inabidi ukubali matakwa ya mwenyekiti. Kama mwenyekiti unatakiwa mwache mke wako siku 5 hapa uje kumchukua mke wako. Nitampa semina jinsi ya kuishi na mume na atakuwa vizuri, utakuja kumchukua mke utaondoka naye.
Lakini huo ni uonevu bwana.
Uonevu wa nini? Unabishana serikali?
Sibishani nao, lakini huo ni uonevu kabisa.
Sasa Mama Chogo, utabaki hapa kwa mwenyekiti takriban za siku 5. Sawa?
Sawa.
Ehe, nadhani mke wako naye amekubali. Mimi ningeomba ungeondoka siku 5 njoo. Leo ni lini?
Leo Jumapili.
Utapiga hesabu mpaka siku hiyo utakuja hapa uje umchukue mke wako siku 5.
Lakini hakikisha ile swala unaweka sawa.
Wewe haina shida.
Hakikisha unaweka sawa hili bwana.
Haina shida, haina shida.
Mke wangu.
Wewe nenda, yuko mikono salama.
Hakikisha bwana una nani?
Wewe nenda, yuko mikono salama.
Asikuguse, asikuguse mwenyekiti.
Mama Chogo.
Mwenyekiti naomba usimguse bwana.
Ingia ndani Mama Chogo.
I don't want peace.
Mwenyekiti.
Naam, naam.
Mimi hapa kijana wako.
Bwana Chogo.
Vipi?
Habari bwana.
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Mke wangu yuko?
Mke wako yuko ndani, nilikuwa nimejipumzisha kidogo. Karibu sana bwana.
Asante. Vipi?
Karibu kae.
Hamna sikai bwana, nimekuja kumchukua.
Huyo mke wako?
Si usema siku 5?
Siku leo ndio siku 5.
Kwa hiyo siku 5 bwana.
Na una kumbukumbu wewe?
Mke wangu amemisi.
Ngoja mimi nikuletee.
Haya. Mke wangu.
Mjumbe kununulia na nguo kabisa.
I don't want peace.
Mwenyekiti, una roho nzuri wewe.
Mimi mwenyekiti ni mkarimu sana.
Kabisa.
Ni mkarimu.
Ah, umependeza.
I don't want peace.
Ah, mwenyekiti.
Namna.
Wewe una roho nzuri sana.
Mimi nina roho nzuri na ni mkarimu sana.
Hatukai sana.
Basi karibuni sana.
Vaa viatu tuende nyumbani bwana.
Mama Chogo. Mkaishi vizuri na mume wako.
Vaa viatu.
Sasa bwana Chogo, kama utakuwa na ndugu zako, jamaa zako wale kuzuruka wana ugomvi na wake zao, walete kwangu.
Eh.
Mimi ni msuluhisha mzuri sana.
Na mimi nimeona, nimejifunza wewe mzuri.
I don't want I want problems always.
Yaani ni kama utamu wa nyama ngamia.
Kweli.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Ah, asante.
Haya jamani.
Kweli bwana.
Haya.
Allah. Allah. Allah.
Na mke wangu. Ushafika nyumbani bwana. Nikumisi wewe. Nilikumisi sana. Ngoja nifungue haraka haraka. Mke wangu.
Be.
Mjumbe hajakufanya chochote kile. Mwenyekiti. Nini tena? Hizo dalili mimi nazijua hizo. Hizo dalili zote mimi nazijua hizo. Usiniambie utakuwa umelala mwenyekiti wewe. Usiniambie mwenyekiti anakupa mimba wewe. Twende. Twende. Mwenyekiti anakupa mimba. Haiwezekani mwenyekiti anakupa mimba wewe.
Vipi tena?
Kwani ndo utakampa mimba mke wangu?
Vipi mbona ima ima?
Uliniambia mimi nimwache mke wangu siku 5. Lengo lako ni kumtia mimba, si ndio yake?
Ni kitu gani ambacho uelewi?
I don't want peace.
Kwa kama kumtia mimba mke wangu mimi.
I want problems always.
Ina maana kuna kitu gani ambacho uelewi? Nyinyi mmekuja hapa mke wako ana shida apate ujauzito.
Mwenyekiti wewe nikuheshimu sana. Nikakuona mtu wa maana wewe. Kumbe lengo lako ni kumtia mimba mke wangu mimi.
Nyinyi mmekuja matatizo la kutokupata mimba. Nimekusaidia bado unalalamika. Kama hutaki mwache mke wako aendelee kuishi hapa.
Unasemaje?
Kama unataka mwache, umtaki mke wako mwache aendelee kuishi hapa.
Acha upuzi wewe. Hata kama umemtia mimba mke wangu mimi siwezi kumwacha wewe. Mimi mke wangu nimekuwa kiapo naye. Poa. Asi ndo malipo. Asi ndo malipo umeamua wewe nimtie mke wangu mimba wewe. Mke anauma mwenyekiti wewe, mke wangu anauma wewe.
Mimi nimekusaidia tu bwana.
Ulisaidia kumtia mimba mke wangu. Yaani kwa yaani kitanda kizai alamu.